Matukio ya motomoto, trending, habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Mrembo na mwana mitindo Hamisa Mobetto amejikuta anatengeneza headline kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, especially baada ya kuyakana mahusiano ambayo wengi tuliamini yapo kati yake na Rick Ross, Rick Ross kutoka huko Marekani. Mtakumbuka first meeting yao ilikuwa Dubai na ilikuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, ambapo kila mdau kwenye mitandao ya kijamii aliweza kuyafungukia haya mahusiano, wengi wao wakionekana kufurahia, japo wapo pia waliomponda wakidai Hamisa anachoangalia ni pesa tu na kwamba Rick Ross haendani kabisa na Hamisa Mobetto na nini na nini. Mambo yalikuwa mengi sana, na of course ndo tayari tulikuwa tunamuita lile jina la Shem la taifa. Sasa kwa mara ya kwanza akafanya exclusive interview kwenye Amplify ya Clouds na ameweza kufunguka kwamba hakuna chochote ambacho kilitokea kati yake na Rick Ross na kwamba walikutana kwa ajili ya kazi tu ya Beraya, na baada ya hapo hakuna kilichoendelea, lakini ni marafiki wazuri sana. Watu wengi wamelipinga hilo na wengi wao wamesema Hamisa aache uongo kwa sababu yale mapozi, mikato na kila kitu kilidhihirisha kwa uwazi kabisa kwamba wale wawili obvious lazima kuna kitu. Nimeona mpaka jaji wa taifa Mange Kimambi na yeye ameweza kulifungukia hili akidai huwa anampenda sana Hamisa Mobetto, lakini kwa hili amedanganya kwa 100% na anaamini Hamisa alikutana na Rick Ross, sema ndo hivyo, hakutegemea ingekuwa one night stand, na ndiyo maana anayakana kwa sababu baada ya pale kila kitu kilikwisha kati yake yeye na Rick Ross na ishu kama hizo. Japokuwa kwa hivi sasa Hamisa Mobetto amedai yupo kwenye mahusiano mengine, lakini pia wadau wengi kwenye mitandao ya kijamii wameendelea kumshinikiza na kudai kwamba anaendelea kupoteza muda kwa kutokuwa na mtu ambaye anaaminika kwenye mahusiano, na hivyo mwisho wa siku kuendelea kutumika hovyo hovyo na watu kama kina Rick Ross. Japokuwa ilikuwa ni one night stand kati yake na Rick Ross, lakini Rick Ross ameonekana kuendelea kuwa interested na Hamisa Mobetto kwa sababu kila mara amekuwa akipita kwenye peji ya Hamisa Mobetto na amekuwa akitia vile vicomment, vi-emoji vya makopakopa na vitu kama hizo, na hili limeendelea kuwafanya watu wengi wawe na matumaini kwamba huenda one day one time kukatokea kitu kati yake na Rick Ross kwa mara nyingine, na labda raundi hii vikawa viko very serious tofauti na mwanzo. Itakuwaje? Kiufupi kwa sasa sifahamu, ila nakujuza tu nikijua kuna lolote jipya limetokea kwa haraka sana mimi nitarejea hapa kuhakikisha pia na kujuza yaliyojiri. Ili uwe wa kwanza kuyafahamu yote, tafadhali endelea kuchagua Magic World TV, subscribe, like, comment, tafadhali pia share na wengine waje kujumuika na sisi kuyajua mengi. Kwa sasa sina la ziada, nikutakie siku njema na kwa heri.